Ya fahamu zangu nikutambue Bwana, nikufahamu wewe,
Nikufahamu zaidi,
nikufahamu Baba, nikujue zaidi,
nikujue zaidi,
nikujue zaidi Baba, nikufahamu zaidi Baba,
nikufahamu zaidi,
nikufahamu zaidi Bwana, nikujue,
nikujue zaidi, Yesu.
nikujue Baba, Nikufahamu zaidi Yesu,
Nikujue Yesu wangu,
zaidi ya minondo yangu Bwana, nikutambue wewe,
zaidi ya fahamu zangu Bwana, nikujue.
Zaidi ya fahamu zangu Bwana, nikujue wewe pekee,
Mfalme wa ajabu,
zaidi ya huduma yangu Bwana, nikutambue wewe peke yako,
Yesu wangu,
zaidi ya familia yangu Bwana, nikutambue tu wewe.
Mfalme, nikujue zaidi Bwana,
Kwa maana Yesu unastahili kuabudiwa,
Yesu Bwana,
unastahili kupewa sifa.
Wewe Mfalme Yesu,
Nikufahamu Baba,
Nikufahamu zaidi,
nikufahamu Yesu, nikujue Yesu,
nikujue zaidi,
Bwana, nikujue wewe Yesu,
Yesu,
nikufahamu wewe,
nikufahamu zaidi,
nikufahamu wewe, nikujue,
nikujue zaidi, Yesu.
Yesu, ninapenda nikuabudu.
Nikujue zaidi Bwana,
Yesu, nikujue wewe peke yako.
Ni wewe Mfalme, wewe Jehova.
Ninapenda nikuabudu, napenda nikuabudu wewe, napenda nikuabudu Baba, siku zote nikuabudu wewe, siku zote nikuabudu wewe. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Unaweza kumwabudu Bwana. Mwambie Yesu, napenda nikuabudu
Siku zote Bwana,
siku zote Bwana, nikuabudu wewe,
nikujue Bwana,
siku zote Bwana, nikujue wewe,
nikuabudu Yesu,
siku zote nikuabudu Baba,
fahamu Bwana, siku zote,
siku zote nikufahamu,
zote Yesu,
siku zote nikuelewe,
wewe Yesu,
siku zote nikujue Baba.
Bwana, ninakuabudu Bwana.
Haya ni maombi yangu Bwana, nikuabudu siku zote. Haya ni maombi yangu Yesu, nikuabudu siku zote,
Maombi yangu Bwana,
nikuabudu Yesu. Wewe, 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 wewe. Aya, chukua staili ya kwenu nakwambia.
Ah, ai.
Chezi. Ah, nakuona umesimama wewe. Usiangalie mwenzako anacheza vipi. Kama uko na kitambaa unaweza kuchukua kitambaa ukapeperusha kwa Yesu. Aya, twende twende. Peperusha hiyo bendera ya Yesu. Tukipeperusha bendera ya Yesu tunamwaibisha shetani. Yesu wewe, Baba wewe, imba wewe, Baba wewe, sema wewe, Baba wewe, wewe, ni wewe Yesu wewe, imba wewe, Baba wewe, ni wewe pekee, Baba wewe, ni wewe Baba, imba wewe, ni wewe Yesu wewe, Baba wewe, Kuona. Twende. One. Wewe nakuona. Twende, twende. Chechi. Chechi, twende. Twende. Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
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 Oh, yeye anaweza, Bwana wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yesu afungua, Baba wa uzima.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Yeye wa uzima, Yesu wa uzima, imba wa uzima, Baba wa uzima, sema wa uzima, Baba wa uzima, imba wa uzima, Baba wa uzima, sema wa uzima, yeye wa uzima.
Wa milele, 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 wa milele.
Weka mikono juu namna hii,
Ai.
kila mmoja mikono juu. Bado sijakuona. Weka mikono juu.
Ai, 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 ai.
Bwana Yesu anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Na muimbi anameremeta. Bwana Yesu anameremeta. Yesu yeye anameremeta. Anameremeta.
Mtazamaji wangu unayetufuatilia siku ya leo katika runinga yako, tunakujia moja kwa moja kutoka kanisa la Great Harvest Healing Ministries.
Anameremeta.
Majina yangu ni Apostle Joseph Mururu. Karibu katika ibada ya leo. Nauliza kanisa letu liko wapi? Tuko Likoni, mkabala na Mtongwe Youth Polytechnic, ukiingia na barabara ya kona ya zamani. Pia kama unatoka kule Mtongwe mjini, unaweza ukaingilia pale Mbuyuni, ukiteremuka na hiyo barabara ya lami uta connect na Kabroza, alafu utapata Polytechnic opposite. Tuko mahali pale karibu sana. Ibada zetu, ibada ya asubuhi intercessory service inaanza saa 2 mpaka saa 3. Saa 3 tumeingia ibada ya kwanza inaisha saa 4. Alafu ibada ya pili ambayo tunaendelea nayo, ibada hiyo unaitazama kwa televisheni yako, inaanza saa 4:30, tunaelekea mpaka mida ya saa 7:30. Karibu sana, Mungu akubariki. Unaweza pia ukatufuatilia kwa baadhi ya branches zetu kule Jomvu, ukielekea Jomvu Jitoni, ukitoka primary pale Pastor Shedrack Nyamawi yuko pale kando ya hospitali fulani hapo tu kabla uteremke Jitoni. Tuko naye Isaac Mutuko akiwa maeneo ya approved pale. Mungu anazidi kutubariki, na kuna wahubiri kadhaa ambao wako affiliated kwetu ambao mwezi huu nitakuwa natembelea makanisa yale, na Mungu wa amani awabariki. Karibu na Mungu wa amani akutende mema. Tunaingia kwa neno la Mungu asubuhi ya leo. We are building on the theme or the message of the prophetic word of the year. The Lord spoke to us through his servant that is a year of open doors. Mwaka wa milango iliyofunguliwa. One of the things I've known and I've learned about God is that God will never do anything without sending his word. Mungu hatawahi fanya chochote bila kutuma neno lake. Kwa maneno mengine, Mungu ni Mungu wa kanuni. Anatanguliza neno lake alafu analifuatilia. Kwa nini leo Mungu anaponya watu? Anaponya watu kwa sababu alishaongea katika neno. Isaia anasema ulituma neno lake akawaponya. Zaburi pia anaongea hayo. Kwa hivyo Mungu huongea ndiyo atende. Ambia jirani yako, Mungu wetu sio bubu. Haleluya.
Anamwambia Yeremia, ninalifuatilia neno langu nilitimize. Anafuatilia kile aliongea. Mara nyingi tunakosa hata kujibiwa maombi sababu maombi yetu hayana neno la Mungu. Where the word of God is, God will manifest his power. Mahali neno la Mungu liko, Mungu atadhihirisha nguvu zake. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. You must treasure the word of God. Anaongea mwanzo ndiyo hatimize. Anakuja anaongea na Ibrahimu, anamwambia watoto wako wataingia Misri, watateseka, lakini mwisho nitawatoa baada ya miaka 400, nitawatoa wakiwa matajiri, watatoka na utajiri wa Misri wakiingia nchi ya ahadi. Maneno hayo Mungu aliongea yanakuja kutimia. Wakati wa kuyatimiza tena, anaenda, amekuja aokoe watu. Anaambia Musa, nimesikia kilio, nimeona na mateso ya watu wangu, nimeshuka nikutume uende ukawaokoe. He is coming to confirm the spoken word. He is coming to confirm the word that he spoke. Mungu huongea ndio atende. Anaongea kupitia kwa Isaia, bikira atachukua mimba, hatazaa mwana, hatakuwa mwokozi, atatawala ulimwengu. Maneno hayo Mungu anakuja kuyatimiza. Bikira amekaa kwa nyumba, anaitwa Mariamu. Malaika anamtokea Gabrieli, anamwambia utachukua mimba, utazaa mwana. Anakaa. Baada ya siku kidogo anakuwa mjamzito. Nini kimefanyika? God is confirming the word he has spoken. Na kuna mambo mawili hufanyika wakati Mungu ana confirm the spoken word. Unaweza ukasababisha kile ameongea kwako kitimie kwa wakati wa sawa, na pia unaweza ukachelewesha. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukilipokea neno la Mungu linatimia kwa timing ya Mungu. Ukikosa kulipokea linaweza likachelewa. Na ikiwa ni makusudi ya Mungu afanye kitu kwa wakati fulani, kuna kitu huwa anafanyaga. Mungu anafanya hivi, anaweza akakufanya mpaka bubu ndio atimize neno lake. Bwana mmoja anaitwa Zekaria. Huyu Zekaria, Biblia inasema alikuwa kuhani kwa nyumba ya Mungu, hakuwa na mtoto. Mke wake akawa mzee na watu wakawa wanawaongea, huyu mzee anatuhubiria nini? Anabariki watoto wa watu, yeye ana mtoto. Wakamuumiza Zekaria. Mambo ambayo alisikia mengine yangemvunja moyo, hata asitumikie Mungu, asitumike kwa madhabahu. Napenda niongee na watu, mambo ambayo watu wanakuongea yasikuondoe kwa jukumu lako ulilopewa na Mungu. Ujapoitwa utumikie Mungu, tumika wakati unafaa na wakati haufai. Hatutumikii Mungu tu wakati mambo ni mazuri, hata yakiwa mabaya tunatumika. Zekaria akasimama kwa zamu yake. Siku hizo watu walikuwa wanapiga kura, na ile kura ilikuwa inapigwa ndio tujue nani ataongoza praise, nani atahubiri leo, nani atasimama kwa madhabahu. Ile kura ilikuwa inapigwa. Usifikirie ni kura ndiyo mtu aende pale. Ile kura ilikuwa kifo. Ilikuwa wanapiga kura nani ataenda kukufa kwa madhabahu leo. Kwa sababu gani? Ilikuwa ukiingia hapo ukiwa hauko sawa na Mungu, ulikuwa utoki ukiwa mzima. Kwa hivyo walikuwa wanafunga mtu kamba kwa mguu. Kama mimi sasa, sababu pazia ilikuwa hapa, ilikuwa imezuiliwa, madhabahu haikuwa ya kila mtu.
Ilikuwa imezuiliwa pasia. Sasa ningekuwa nahubiri, nafanya mambo, naongea na Mungu nikiwa nyuma ya curtain huku hamunioni. Lakini Yesu alipofufuka, pasia ile ilipasuka ikasonga kando na kando. Kila mtu anaweza kumuaccess Mungu, anaweza kuongea na Mungu. Sasa walikuwa wanafunga mtu kamba, wanakaa mbali, kwa sababu hata akifa hapo wale wanakuja kumtoa nao wanaweza kufa. So ulikuwa unafungwa kamba, uingie uchinje ile unachinja, uchome ile nyama unachoma, upulize zile vitu, unyunyize hizo damu, ufanye mambo yote, hiyo mafuta uteketeze. Watu tu wako kule wanaabudu, lakini kuna mmoja ana kamba, anaguzaguza kamba, na wewe ishara ya kuambia bado sijakufa niko hai, unatingisha mguu. Kwa hivyo wanajua mambo ni mazuri. Akaingia Zekaria katika madhabahu ya Bwana. Alipofika pale, malaika akamtokea akamwambia, Zakaria, Mungu anaenda kukubariki na mtoto wa kiume. Bibi yako atachukua mimba, mtoto huyu utamuita Yohana. Zekaria akapingana, akafanya nini? Akapinga. Unajua kuna muujiza Mungu anaweza kukuanzishia mpaka wewe mwenyewe ukaanza kupinga. Zekaria akamwambia malaika, haiwezekani. Jambo moja, mke wangu ni mzee, mbegu zake kwisha, hana uzazi tena, umri wangu umeenda, haiwezekani. Malaika akamwambia, ijulikane ya kwamba mimi nasimama mbele za Mungu kuanzia leo, kwa sababu hukusadiki mambo haya, utakuwa bubu mpaka siku ile mtoto atazaliwa, ndio utamuita jina. Zekaria akatoka nje. Wanamuuliza, Bwana amesema nini? Anawaonyesha na mikono. Bwana amesema nini? Hakuna kitu aliwaambia. Bibi yake akabeba mimba. Kwa hivyo ipo hatari ya kutolipokea neno la Mungu. You may delay the promise of God over your life. Bwana asifiwe sana. Zekaria akawa bubu. Siku ile mtoto anazaliwa, wanasema sasa nani atapatia mtoto jina na baba yake ni bubu? Wakasema aletewe kalamu aandike. Alipoletewa kalamu akaandika mtoto aitwe Yohana. Haleluya. Wakasema hakuna mtu kwa ukoo amewahi itwa hii jina, itawezekanaje? Akaulizwa eti aitwe nani? Sauti ikarudi, kinywa kikafunguka, kawaambia aitwe Yohana. Yamesababishwa na nini? Wakati Mungu aliongea, hakuona kile Mungu aliongea. Aliona hali zake, aliona mapito yake, aliona mwili wake umeisha nguvu, hana raha tena na mke wake. Aliona mbegu za mke wake, kizazi hakuna tena, asili ya wanawake ilimkoma. Kwa hivyo akajua hapa haliwezekani. Lakini napenda uelewe hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. No problem is bigger than our God. No situation is worse than our God. We serve a God who is able to do exceedingly abundantly, even more than we can think or even pray. Tunatumikia Mungu aliye mwaminifu, anayetenda kwa wakati wake. Wakati mwingine mapito tunayopitia yanaweza yakasababisha tukakosa kupokea neno la Mungu, tukakosa kupokea msaada wa Mungu sababu ya yale ambayo tunapitia. Wakati mwingine puuza mapito na utazame kile Mungu ameongea. Haleluya. Ambia jirani, puuza mapito. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Puuza mapito. Sikiza Mungu. Usisikie uchumi unasemaje. Usisikie economy watu wanasemaje.
Wewe sikia kile ambacho Bwana anaongea kwa ajili ya maisha yako. Nami neno alilonipatia ni ya kwamba ni mwaka wa milango iliyo wazi mbele zako, na ikiwa utaliamini hilo neno utaliona likitimia kwa jina la Yesu Kristo. Nasema halitatimia kwa jirani yako, litatimia kwako kwa jina la Yesu. Sema nalipokea. Kata hiyo midi kidogo ya juu. Sema nalipokea. Namba 3 kutoka juu. 3 ama 2. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. God will always send his word. Atatuma neno ndiyo alifuatilie. Hallelujah. Ibrahimu ana mtoto. Bwana asifiwe sana. Ibrahimu ana mtoto. Mungu anamuita, anamwambia wewe ni baba wa mataifa. Hallelujah. Wajua kitu kimoja na huyu Mungu wetu anafanyaga hivi, anatangaza matokeo ya mwisho kabla hayajaanza. Anasema you are healed wakati wewe ni mgonjwa. Anasema you are blessed wakati unajua mimi nimelaaniwa, hata yule aliyeniroga alikufa. Lakini Mungu anatangaza wewe ni mbarikiwa. Halafu ndio uanze mchakato mzima wa kwenda kwa hiyo baraka, wa kuwa na hao watoto, wa kuwa na hizo vitu aliongea. Anamwambia Yeremia, nalifuatilia neno langu nilitimize. Haleluya. Ukibeba neno la Mungu atalitimiza. Mungu atimizi maombi marefu, anatimiza maombi yaliyobeba neno lake. Kuna watu hata wanapoingia kwa maombi wanaomba tu na maneno yao makavu. Unajua mtu anaweza kuomba na maneno yake makavu, anaomba tu na maneno yake. Baba, naomba unibariki na hii, naomba uniponye, naomba uniinue, naomba unitetee, naomba Bwana ufanye hivi. Ni maneno yake, maneno yake. Akuoti hata scripture moja ya maandiko. Your prayer must carry the sound, must carry the voice, must carry the word of God. Wakati unadai uponyaji, muonyeshe katika neno lake. Haleluya. Amesema atakuponya. Mwambie Baba, naomba uniponye, sababu umesema kwa kupigwa kwako tumepona. Atafuatilia huo mstari peke yake. Kwa kupigwa kwako tumepona. Atakuja atakuponya, sababu alipigwa. Anafuatilia neno halitimize. Sasa shida, kama hauna neno atatimiza nini? Uliza mtu, una neno kweli? Haleluya. Kuna neno amekwambia. Wengine hata lile la mwaka ni wiki mbili tu, lakini walisahau. Ilikuwa ni scripture gani? Ilikuwa inasemaje? Bwana Yesu apewe sifa. Paulo anasema nitakaa Efeso kidogo. Wakorintho wa kwanza ngapi? 16 mstari wa 9. Nitakaa Efeso kidogo, maana nimefunguliwa mlango mkubwa, lakini wapo wengi wanaonipinga. Haleluya. Nikakwambia Mungu akifungua milango, it will attract opposition. Baraka za Mungu huvutia vita. Kama hutaki baraka za Mungu, kama hutaki vita, ondokea baraka za Mungu. Ondokea kuinuliwa na Mungu, because when God is in the process of lifting you, demons, principalities, workers of iniquity will rise to bring you down. Lakini ainuliwe Bwana wa mabwana. Alilokusudia kutenda lazima litatendeka. Alilokusudia kufanya lazima litafanyika. Hallelujah. You just need to align yourself to the word of God.
Align yourself to the will of God. Bwana Yesu apewe sifa.
Ambia jirani, Mungu ni mwaminifu.
Hallelujah.
Mwambie Mungu ni mwaminifu.
Bwana
Hawezi kulia miaka yote, hawezi zuiliwa miaka yote. Kuna masaa yanafika, Bwana anasema enough is enough. Na mimi nasikia niambie mtu, nasikia nikuambie enough is enough, enough is enough. Pale ulisukuma ukafika, hautapelekwa chini tena. Pale ulifungiwa milango, Bwana amekwisha kuifungua. Utaingia kwa milango iliyo wazi, utaingia kwa milango iliyobeba neema, iliyobeba baraka, na kila kifungo kilichofunga maisha yako kifiatuke kwa jina la Yesu, kifiatuke kwa jina la Yesu. Kila nira iliyowekwa kwa mwili wako ipigwe na moto, ipigwe na moto. Holy Spirit fire. Hello. When God
opens a door, Mungu akifungua mlango, ndio kichwa cha ujumbe. Isaiah 45.
When God opens a door, one of the things
you need to know when God opens a door,
devil will struggle to shut the door. It requires your cooperation. It requires your co-working with God for the open door that door God has opened for you to remain open.
Bwana Yesu apewe sifa.
Shetani atajaribu kufunga wakati Mungu anafungua mlango. Inakuhitaji wewe. Kwa maneno ya Kiswahili, itakutegemea wewe ushirikiane na Mungu ndiyo malango haya yabakie yakiwa wazi. Lakini ujue
shetani atajaribu kuyafunga.
Haya ndiyo Bwana anayomwambia Koreshi masihi wake. Isaya 40
na ngapi? Na tatu. Na tatu ama na tano? Hiyo utaita sio ni gani?
Hapo utasoma na uweke jina lako.
Ambia jirani, ondoa jina la Koreshi, weka jina lako. Muulize jirani, unaitwa nani? Akwambia anaitwaje? Mimi naitwa Mururu. Hallelujah.
Sasa ondoa Koreshi hapo, weka jina lako, because this is your personal word from the Lord. This is so personal. It's your rhema word. This is what the Lord says. Maandiko yanasemaje msomaji?
Haya ndiyo Bwana amwambiayo Janeti masihi wake.
Haya ndiyo Bwana amwambiaye Mururu masihi wake,
ambaye nimemshika mkono wake wa kuume,
ambaye Bwana amemshika mkono wake wa kuume. Halo, napenda uongee na watu wawili hapa. Napenda uhubirie mtu, mutie moyo. Mwambie hata kama unaona umeachwa, lakini kunaye amekushika mkono. Mwambie kunaye amekushika mkono, na yeye aliyekushika mkono, yeye achoki, yeye achoki. Anasema amekushika mkono. Hey, tena haja kushika mkono wa kushoto. Maandiko yanasema amekushika mkono wa kuume. Mkono wa kuume maana yake ni uweza wa kutenda. Anakupatia uwezo wa kutenda. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu, mwaka huu Bwana akushike mkono. Mahali ulikuhamia mwaka uliopita, akushike mkono. Ile matope ilikuwa ikumeze, akushike mkono na atembee na wewe. Inua mkono wako, sema Yesu, nishike mkono, nishike mkono. Hey, haya ndiyo anamwambia
masihi wake.
Masihi wa Bwana ni nani? Ni mpakwa mafuta wa Mungu, ni mpakwa mafuta wa Bwana.
Ulipompokea Yesu, ukampokea ndani yako, ukajazwa na Roho, jina lako likaandikwa kwa kitabu cha Mungu. Wewe ni Masihi wa Bwana. You are the anointed of the Lord. And the Bible says, touch not the anointed of the Lord. He who anointed you will protect you. He who anointed you will fight for your life. In the name of Jesus. Pamune Nyasaye, pamune Nyasaye. Pigia Bwana makofi. Patia Bwana vigelegele, vigele. Hey! Haya ndiyo.
Haya ndiyo Bwana amwambiaye Koreshi Masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake.
Hey! Oh my God. Kotabaganda basharama. Sikia, kwa nini wawaunguki? Kwa nini haushindwi? Kwa nini lakini tukaona umetoboa? Kwa nini kila tukikuroga wewe haurogeki? Kwa nini tukipanga njama zote zinatibuka? Kunaye Bwana amekushika mkono, kunaye Bwana amenishikilia. Kwa nini tunakusukuma lakini unaendelea tu? Kunaye Yesu amenishika mkono. Ambia mtu kuna Mungu amenishika mkono, ambaye nimemshika mkono. Haleluya. Watu wapendanao wakitembea mara nyingi wanashikana mkono, wapendanao. Lakini sana sana hapa Afrika ukiona hivyo, hawa ni fresh, ndio wanaanza. Ndio mama na baba wanashikana mkono, ama ndio wanachumbiana sasa, wanatembea wanashikana mkono. Lakini baada ya miaka kadhaa, hata kama wanashona za kufanana, wana machi kama hivi, moja akitembea mwingine ako nyuma. Na sijui kwa nini Waafrika wako hivi. Haleluya. Time zingine wanauliza waifu wangu, kwa nini tukienda, lakini nimejaribu kufikiria kwa nini kila siku, hata nikajaribu tuende pamoja haiwezi, hata nikapunguza mwendo hakuna, bado atakuwa hapa nyuma. Haleluya. Sasa naenda pole pole, yako hapa, naenda pole pole, lakini nikafikiria pengine alijua kale kamsemo, behind every successful man there is a woman. Pengine hiyo ndio ufunuo yake. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nilikuwa naongea wanaopendana ushikana mkono. Muendelee kushikana mikono tu hivyo, hata kama mmezeeka, hata sisi tutaanza. Tutashikana mikono, tunatembea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wanaopendana ushikana mikono. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu anasema nimekushika mkono wa kuume ili nifanye nini?
Ili kutiisha mataifa mbele yake.
Kutiisha mataifa, to subdue. Kuna mtu ana ile Biblia ya kimombo kimombo. To bring down, to make them submit before you, the nations. Si taifa, mataifa, kuwatiisha mbele yako. Bwana anakushika mkono ili awatiishe mataifa mbele zako. Mataifa ni watu wasiomjua Mungu. Mataifa ni watu ambao walio kinyume, ambao wanafaa wakuinue, wakutumikie, wakusaidie ufike mahali Mungu alipanga. Bwana anapokushika mkono atawatiisha mataifa mbele zako kwa jina la Yesu. Kwa nini awatiishe mataifa?
Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yako.
Biblia inasema Bwana atalegeza nini? Viuno. Viuno vya wafalme.
Wafalme.
He will loosen the loins. Viuno vya wafalme. All kings. These are rulers. God is saying that he will shake the rulers. Wale watawala wanaozuia mambo yasifanyike kwa ajili yako. Hawa ndio tunaitaga strong men and strong women. When we talk of strong men and women, we are talking of evil forces Ambazo zinakuwa assigned kwa kila familia, kwa kila jamii, kuhakikisha kuna vitu vya kishetani vinafanyika kwa maisha ya watu. Sasa Bwana anasema nitalegeza viuno vyao, ma strong men na ma strong women. Hallelujah. These are spiritual beings. Hivi ni viumbe vya kiroho vinasimamaga kwa milango ya watu, kwa maisha ya watu. Wengine wanasema hapa kwa hii nyumba hakuna mtu kufanikiwa, hakuna mtu kuendelea, na kama atajenga nyumba nzuri zaidi ya zile tulijenga, siku ile anajenga, akilala kwa hiyo nyumba hakuna kuamuka tena. Hayo ni maneno ya mastrongmen na wameumiza watu wengi, lakini Bwana akikushika mkono analegeza viuno vyao na watafungua malango ambayo hayatafungwa. Si Bwana alegeze viuno vya strongmen wote, vya wenye nguvu wote, wafungue malango mbele yako ambayo hayatafungwa katika jina la Yesu Kristo. Nitalegeza viuno vyao nao watafungua malango ambayo hayatafungwa. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema nini tena?
Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza.
When God opens a door for you, it means he is going with you. Hataenda na wewe, hataenda mbele yako, apasawazishe mahali palipoparuzwa, mahali kuna milima aweke sawa, mahali kuna mabonde aweke sawa. La kuombea kwa jina la Yesu, neema ya kusawazishiwa maisha itembee na wewe. Wewe uliyepambana na milima mwaka uliopita, Bwana apepete hiyo milima, afanye mambo yawe tambarari, aingilie na kati kwa hiyo vita. Huyo adui mwenye nguvu kukuliko, Mungu akupiganie.